Yacouba Songne ameshachukua mali, bado ana drive uzuri kabisa, anamwekea Deus Kaseke on space. Kaseke! Deus Kaseke! Dede 27 haimbwi sana, hazungumzwi sana kama wa kawaida, lakini ni mtu hatari, anawanyanyua wananchi kwa utulivu mkubwa, utulivu wa kibabe. Golikipa anajitazama mwenyewe, anaona kama hatoshi hivi, what a pass! Kaseke amemtazama, amempimia, amemwekea mahala ambapo ni pa kukata roho. Golikipa anatazama mpira ukienda kambani. What a finish! Fantastic! Kaseke Deus, mwamba kweli kweli, 1-0. Magoli yote matatu yamepikwa aliyofunga. Kosa lilianzia hapa. Yacouba Songne yena Kaseke kama ulimi na mate, kidole na pete, maswaiba uwanjani. Kosa moja, goli moja, one mistake, one goal. Wow, ewa alimpimia tu akamtazama goalkeeper yuko wapi. Kusambisa anaangalia mambo yatakuwaje. TK Masa anamwekea Kibwana Shomari, Mukoko Tonombe ticha katika njia sasa. Oh yes! Yacouba Songne, rasta na pepea namna hii. Le General Yakuba anapiga ndio, tunachukua tunaweka wa golikipa anajilaumu kweli kweli. Mwamba huyu ambaye amekuwa akipika chakula kizuri kabisa, akipika biriani, akipika chakula kitamu kwa Deus Kaseke. Mara hii anasema brother, acha nimalize mimi, acha nichinje mimi. Mpira umekwama kule kule, kama umekosa nguvu za kuunasua unaweza ukajiuliza miili kama tembo, mpira mzito. Mukoko Tonombe mwalimu Yacouba Songne control mwenyewe setting ya kwake, akamtazama goalkeeper yuko wapi, weka msumari, goalkeeper amedive upande huu, mpira umeingia kwingine. Bao la kikatili, wananchi juu juu kileleni, 2-0 on scoreboard. Hakuna mwenzie, kalimwa pale Deus Kaseke. Mwamuzi ameiona foul ile pale.
Katikati ya uwanja
Nafasi nzuri kule, Yacouba Songne, Yacouba Songne amewatikisa Mwadui kwa mara nyingine tena, anauliza kilio cha mtu mzima, anapiga mbili kwa mara ya kwanza. Hajawahi kufunga mabao mawili katika mchezo mmoja, lakini ni bao la tatu kwa Yanga, bao la tatu kwake msimu wa VPL. Yacouba Songne kwenye ubora wake. Mpira mrefu wa Lamine Moro, mpira umetumbukia goalkeeper wa Kadaka Panzi, kama sio inzi pale. Yakuba kaenda ikagonga kule Besela, ikagonga ila crossbar. Bao moja zuri, lakini imechangiwa na uzembe, 3-0.
mawasiliano hayakuwa mazuri kati ya goalkeeper Musa Mbisa, yeye na idara yake ya ulinzi alitoka langoni bila kuwasiliana na walinzi wake Alfani Mbaruku na Joram Mgeveke.
Katikati ya kazi ndio kinachotokea, ni uye radhi, lakini tunaendelea kunguruma hivyo hivyo. Sapong Michael Sapong kwa pasi nzuri hey, Yacouba Songne ameficha, anamlazimishia ndani kule, anaweka mpira kule, 4-0, 4-0. Watu wanapigwa cha nne hapa. Wakongo Mokonzi, Papa Bosi ya Mboka. Mambo ni mazuri, mambo ni murwa, mambo ni burudani. Wananchi wanapata raha nzuri, kilele cha furaha pengine kuliko wakati wowote. Wameanzia hapa. GM Michael Sarpong alidrive akakokota, akaingia ndani, akaweka ndani Yacouba Songne, akaificha mara, akamwambia brother, hiyo hapo, tazama mpira ule. TK Masa Tuisila Kisinda mara ya pili anafunga katika VPL, amempimia goalkeeper huyu hapo, Senene na daka hapo, anasikitika kwamba nimekufa mie, lakini mzima anapumua. Nionzi mababa mzazi, weka pasi nzuri Farid Mussa, Anammegea pande Haruna Niyonzima, analala nayo Alfani Baruk. Faridi Musa anaweka ndani kule, Lamine Moro. Cedric Kaza anashangaa, ni sisi kweli? Captain anaweka bao la tano. Mwadui sasa wanachezea kono la nyani, wanachezea ngumi, wanachezea dala. Hamsa bin Sufri, Hamsa Hamsa. Lamine Moro captain anakwenda kumalizia kazi na kutengeneza rekodi nyingine nzuri. Ngome imetokea hapa. Faridi Musa ka cross, Lamine Moro sako kwa bako, one against one, yeye na goalkeeper utamlaumu bure tu. Mabeki wanashangaa, kono la nyani. Yanga leo katika ubora, anafunga bao la tatu msimu huu Lamine Moro.
Lamine Moro bao lake la tatu, ikiwa pia ni pasi ya usaidizi ya tatu kutoka kwa Faridi Musa aliyeingia kutokea bench.